Hii ni Miale ya Biftu Radio. Hii ni Miale ya Biftu FM.
Naam, familia, shule na makundi ya kijamii yapatayo 120 yamenufaika na tenki za maji ili kuhifadhi maji kwa lengo la kupambana na changamoto ya ukosefu wa maji eneo bunge la Saku. Shirika la kuhifadhi mazingira la Northern Rangelands Trust NRT limekabidhi makundi hayo tenki hizo zenye lita 5,000 kila moja katika hafla iliyofanyika hapa mjini Marsabit hivi leo. Akizungumza wakati wa utoaji wa tenki hizo, mkurugenzi wa NRT ukanda wa mashariki ya juu Dida Fayo amesema tenki 60 zitasambazwa eneo la Jaldesa na nyingine 60 kusambazwa kwa wakazi wa Songa na eneo la Karare.
Tuko hapa siku ya leo kwa hii hafla ambayo mnaona hapa kupeana tanks 5000 liter tanks 120 units, 60 ikienda Jaldesa na 60 ikienda wapi? Watu ya Songa Karare. Si ni kweli? Si ni kweli? Na sababu kubwa ya kufanya hii kazi, hata ingawa NRT iko na program zingine nyingi, tuko na program ambayo inatuleta pamoja na KWS, mambo ya uhifadhi ya mazingira ya wanyamapori, vile mlisikia chief officer wetu Pauline akitaja, na miradi mingine mengi, lakini kuna pia project zingi tumefanya, mambo ya afya, hata mambo ya bursaries ya masomo, mambo ya kusupport mashule, na kuna shule kama Jaldesa Primary, shule kama Lpus Primary zimekuwa zikipata faida kutokana na hizi project za conservancies. Na ni kuwadhihirishia tu kwamba tuko hapa kwa sababu ya hii project ya hizi tanks.
Fayo amesema shirika lake la NRT linatilia maanani kunradhi hasara waliopata wafugaji wa kaunti hii wakati wa kipindi cha kiangazi na kuwa litaendelea kuwakumbuka na kuwakwamua kimaisha wenyeji wa jimbo hili kupitia miradi mbalimbali ya maendeleo.
Nitawapeleka nyuma kidogo kuwapatia statistics na kwa nini tulifanya hivi. Marsabit County in the year 2022 tukivuka kuelekea, actually the whole of 2021 mpaka 2022, tukivuka kuelekea January February ya 2023, tulipitia jilali ile haijawahi onekana kwa dunia. Si ni kweli watu yangu? Tulipoteza according to CSG data which I remember waziri mnaweza kumbuka, we lost 70% of all our lives. 70%, asilimia 70 ya mifugo yetu yote ilikufa. Open water sources zilikauka 98%, which means visima karibu zote, water pans karibu zote, sand dams karibu zote, 2% pekee ndio ilibaki, na hiyo ilikuwa ile kidogo ya hii ndani ya hii msituni. 98% ilikauka. Sisi kama shirika tukakaa chini tukajiuliza, hii mradi ya maji tufanye nini? Tukasema the first thing we need to do, kitu ya kwanza ya kufanya ni ku empower household level water storage. Tuko pamoja? Ku empower nini? Storage ya maji ya kila boma. Lakini sasa nguvu yetu pia haifiki kila mahali, si ni kweli? Na si mtu anaanzia mahali fulani. So tukasema tuka budget pamoja na Songa Conservancy na Shur, na pamoja na Jaldesa Conservancy, wakakaa wao wenyewe pamoja na board yao wakakubaliana na sisi hiyo idea, na wakasema kadri ya uwezo wetu wacha tufanye hivi, tupeane, tununue hizi tanks na ziweze kuwa katika kila boma, ndio hii shida ya climate change ikikuja watu wetu wako na nini? Wako na maji kwa nyumba.
Amesema NRT ina mpango wa kusambaza maji kwa wakulima katika mpango wa uzalishaji wa chakula ili kuhakikisha uwepo wa usalama wa chakula kwa wakazi wa maeneo ya Karare, Jaldesa na Songa.
Apart from ile mambo ya wanyamapori na binadamu na mifugo, tunaongeza kitu inaitwa water for agriculture. Hiyo ndio mali strategy yetu next inaelekea. Songa Conservancy ni mali ya uzalishaji wa chakula, si ni kweli? Watu wa LA, si nyinyi mnazalisha chakula nyingi? Watu ya Badasa, hiyo area yote si inazalisha chakula mingi, si ni kweli? We want to see you coming up. Tunataka kuona Marsabit County ikijilisha yenyewe, na hiyo ndio njia moja vile nimemwambia ile poverty ya 65% tuweze kufanya nini? Kuteremsha chini na watu wetu wajitegemee. Tuko pamoja? Tumekubaliana hiyo? Wale beneficiaries mko hapa, hii tank mtatumia vizuri, mtazalisha naye chakula, mtajisaidia naye. Nataka kukubaliana na sauti ya bwana ACC. Mtu mwenye atauza hizi tanks, hata sisi tutaita wazee na tutaweka, sijui kama ni mate ya baraka ama ya laana, lakini tutakubaliana, si ndio? Because we cannot afford kazi mzuri kama hii alafu wewe uende ufanye fanye naye mchezo, si ni kweli? Tuhakikishe kwamba inasaidia watu wetu na inazaa matunda.
Kwa upande wake, mwakilishi wa waziri wa maji serikali ya kaunti ya Marsabit Rob Galma amesema ajenda kubwa ya serikali ya kaunti ya Marsabit ni kuhakikisha wakazi wa jimbo hili wanapata maji safi ya matumizi manyumbani.
Sisi kama idara ya maji tumeshirikiana na wao mara kwa mara, idara kama Caritas, Pasida, NRT kadha wa kadha. Kwa hivyo siku hii ya leo tuko na furaha sana kuwa simama hapa kwa hii hafla ya Kulaunch hizi matanki because kwa county government yetu ajenda moja kuu ni maji kwa wote, maji safi, si maji, maji safi kwa wote. Na kama county government hata sisi budget wa 2023 2024, hii mwaka imeisha, tuliweza kununua tank zaidi ya 5,000, I mean 500 kwa wakaaji wa Marsabit County, of course wodi tofauti tofauti. Kwa hivyo kwa NRT kuleta matanks kama hizi, they are complementing the effort of the county government. Kwa hivyo tunawashukuru kwa hii ushirikiano tunao na ushirika wa NRT.
Ametoa wito wa uhifadhi wa mazingira baina ya wadau wote katika kuhifadhi mazingira kwa lengo la mapato zaidi ili kuboresha maisha ya wakazi wa jimbo hili.
Hizi pesa tunazipata kutoka NRT zinatokana na kuhifadhi wanyama na kuhifadhi mazingira. Kwa hivyo jukumu kubwa letu ni ile kushirikiana pamoja na kuweka utunzi wa wanyama wa pori na utunzi wa mazingira yetu tuweze kupata hizi hela ambazo zinatusaidia katika nyanja mbalimbali. Jambo la tatu na la ya mwisho, mimi sinanga maneno mingi sana. Sasa mumepewa tanki ziko hapa. Jukumu lako kubwa ni kutunza, si kutunza peke yake kuweka hapo unaiangalia, kutunza na kuitumia kwa njia ambayo inafaa. Kama umesema, kwa vile director, regional director amesema kama ni matumizi ya nyumbani, maji ya matumizi ya nyumbani ikuwe safi, uweke pale mzuri na uitunze. Kama ni kama groups, muende mkiwa na mashamba ama plot, muende muweke pale mzuri, alafu mfanye naye zile miradi kidogo kidogo ambayo mtaka kuzifanya, kama ni ya ukulima, kama ni ya kuuza miche. Kwa hivyo tuitunze na kuitumia kwa njia ambayo inafaa, ambayo itatufaidi kwa siku zijazo.
Kwa upande wake, afisa mkuu katika idara ya mazingira na mali asili serikali ya kaunti ya Marsabit, Pauline Marleni, ametilia mkazo malengo ya serikali ya upanzi wa miche ili kupambana na mabadiliko ya tabia nchi.
Mimi ningependa kusema kwamba hatuwezi bila nyinyi, hatuwezi bila kila mmoja wenu hapa. Kwa hivyo tuangalie environment kama kwa njia muhimu sana. Tuangalie ambayo lazima tuangalie environment yetu, tuhakikishe kwamba mazingira iko safi, tuhakikishe kwamba tuko na miche ya kutosha ili mvua ikinyesha tuweze hata kuharvest maji ya kuweka mitungi kama hayo ama tanks kama hizi. Kwa hivyo najua kwamba kwa sasa tumeanza kupata knowledge ya jinsi ya kuweka mazingira, kwa sababu nimeona wengi wamerespond kwa upanzi wa miti. Tumehakikisha kwamba tumework na relevant department kama Kenya Forest Service ambao wanaweka idadi ya miti ambayo tunapanda kwa across the county. Kuna app ambayo inaitwa Jaza Miti app. Ukipanda hata kama ni nyumbani, hata kama ni kwa organization level, unaweka kwa hiyo app na inaenda kwa docket ya Kenya Forest Service na wanatangaza kama kiwango ya miti ambayo tumepanda kama county.
Ametaka kubuniwa kwa sheria na mwongozo utakaotoa mwelekeo wa kulinda mazingira na mali asili ya jimbo hili la Marsabit. Ametolea mfano uchimbaji wa dhahabu eneo la Dabel Moyale, akisema kuwa iwapo mwongozo na sheria hizo zingelikuwepo, wakaazi wa jimbo hili wangenufaika pakubwa na mapato ya dhahabu kutoka sehemu hiyo.
Hatuwezi bila sheria, kuwa na sheria kama department. Hatuwezi kama hatuna policy ambayo ina guide natural resource management kwa hii county. Niliomba validation ya policy ambayo tunaita NRM policy 2019 draft, na tuliomba ili tuweze kufanya validation. Is already a document complete, is just validation, alafu tuna on. Najua kwamba NRM iko directly linked to conservancy, rather is directly linked to this department. Na kama NRM hawatatambua, I mean NRT hawatatambua ama the other way the importance of each other, then we will be missing the line. So we need to work together. I appeal that NRT, na najua kwamba anaelewa si kitu cha kwanza nime request, tafadhali tufanye hiyo validation ikiwezekana as soon as possible. Kwa nini nasema hivyo? Department pia tuna husiana na mambo ya natural resources. Mnakumbuka mnajua yale ambayo yanaendelea Dabel. Mnajua natural resources ambazo ziko across the county. Kama hatuna sheria ya kutumia jinsi ya kutumia hizo resources ni shida. Hatuwezi enda kwa community tuseme sheria inasema hivyo wakati hatuna sheria yetu. Lazima tuwe na hii sheria, tuhamasishe watu wetu waelewe kwamba ingefaa kuwa hivi wala sio hivi, ili wafahamu. Watu wetu najua wengi hawajaenda shule, lakini wakikaa, wakikalishwa, waonyeshe njia kila wakati wanafuata.
Aidha, Pauline amesema kuna haja tena kubwa ya usajili wa makundi ya kijamii kama hifadhi ya mazingira na NRT ili kunufaika na mapato ya carbon credit, yani hewa ukaa.
Tusaidiane kwa registration ya conservancies, more conservancies. For sure, saizi kwa wale ambao hawajawahi fikiria umuhimu ya conservancies, ni wakati muhimu sasa kujua kwamba bila conservancies, kuregister groups kama conservancies, hatuwezi. Unaona mazuri kupitia carbon credit, si kila mtu anajua hayo. Lazima tufikirie ili tujue vile kujiinua hata kifamilia, tujue jinsi ya kuendeleza hata kupata, kubadilisha maisha ya watu wetu ambao wanatutegemea. Hakuna mtu hataki mazuri yakafanyika kwa community yake. Kwa hivyo tukiwa na conservancy, that's the way to go. Tafadhali to register with actually the help of KWS, kwa sababu they are custodian of the management ya conservation across the counties. So naomba tushirikiane pamoja. Tafadhali NRT tusaidiwe kuregister more groups kwa other interventions of course, na hiyo policy development ama validation.
Mwakilishi wa Karare Joseph Leruk ametaka serikali ya kitaifa kujaza nafasi za manaibu machifu eneo la Karare kwa lengo la kuboresha zaidi usalama wa watu na mali ya sehemu hiyo.
Nafasi ya chiefs, na mnajua namna chiefs wanachangia upande wa security sana. Tuko na location mbili hawana nafasi, hawajajazwa nafasi ya assistant chiefs mpaka sasa hivi. That is la Kartinya na Lei. Na nadhani pia upande ya Jaldesa bado tuiko tu zile ambaye haijajazwa. Tafadhalini mjaze hizo nafasi ndio tupate ku reinforce hiyo effort ya security sector, wapate hawa watu, tupate wale watu wanatufanyia kazi katika sub location. Hata kama ni grade mnaweka C minor, there is a clause in the administration sector ambaye you can waive to a lower grade. Kama sasa ilikuwa C, unaweza pia sema C minor ama the D plus, kwa ajili pengine ni huyo mtu ndio inapatikana huko, ndio tupate kujaza hizo nafasi. So we request for the waiver of that grade ndio tupate hizo nafasi.
Amesema kamati ya wafugaji Karare imependekeza kikao na idara ya KWS ili kuweka mipangilio mahususi ya kuona kuwa mifugo wananyweshwa maji msitu wa Marsabit kutokana na ukosefu wa maji katika maeneo mengine ya sehemu hiyo ya Karare.
Tunakuja pia upande ya forest. Wanakimei, saizi wanyama wameanza kutafuta maji, maji imeisha huko upande ingine yote. Zile pahali ambayo tunaweza sasa kupata maji ni upande ya Ngoros, Chota, na nadhani hata upande hii ni hivyo tu. Tumeona benefit ambayo tumepata kwa hii forest. Kesho tutakuwa na mkutano na nyinyi, nimekuomba mmetupea appointment ya kesho. Tutakuja na grazing committee, tutakuja kukaa chini na nyinyi tuone namna tutaendelea kulinda hii forest. Ng'ombe inaingia, inakunywa maji na inatoka. Mtu bila kuwa na panga, bila kuweka moto ama any nature ambayo inaweza distract hii forest. So tunataka kuweka measures, zile dara measures ambaye itajaribu kuweka wakati ya kiangazi saizi kuconserve this forest.
Leruk amesema viongozi wa Saku walipendekeza kwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kwa kupendekeza maafisa zaidi wa usalama wa hifadhi ya ama kupendekeza maafisa wa usalama wa hifadhi ya mazingira kujumuishwa katika polisi wa hakiba NPR.
Kindiki tulipata nafasi mzuri sana ya kukaa naye Jirime. Tumediscuss maneno ya conservancies. One of the request ya kwamba tuko na trained officers ya conservancies. They don't require any other training. Wako na transport, wako na discipline, wako na kila kitu. The only kitu ambayo inakosa ni bunduki ya kulinda wajamii. Na tena ina represent tena face ya Marsabit County. Kama jamii hii wako na hii iko, hii iko. I think the first line of discharge, hiyo line ya security ingefaa iwe conservancies. Tumediscuss na yeye, tumediscuss pia maneno ya barabara, tumediscuss pia maneno ya second phase ya NPR, lakini ile ambayo tumepewa kipao kabisa ni conservancies because ya wako na zile vitu ambayo inasaidia sisi peke nini sisi kwa haraka kama gari, discipline, askari, kila kitu. Na alipromise ya kwamba Thursday atakuja kupanda zile miti Karare na ata implement hizo vitu yote tukiongojea second phase. Lakini JNC tena akademonstrate siku hiyo hatukupata, hajakuja. Na mnajua hiyo ndio docket yake ya ku maintain peace and order kwa Kenya mzima. So we still hope ambayo watakuja. We still hope ambayo nini bado watakuja.
Wadau mbalimbali wa hifadhi ya mazingira na mashirika sawa na wawakilishi wa serikali ya kitaifa na ile ya kaunti ya Marsabit wamehudhuria zoezi hilo la utoaji wa tenki kwa wakaaji wa eneo hili la Saku.
Tumepartner na NRT na conservancy zetu tukifanya mambo ya amani.
Fikiri Bwana Ardi na Joe huko hapa, tuko na vijana 10 kutoka Badasa, kuna vijana 10 kutoka Songa na wako kule Meru. Pale kuna hotspot yote tunapeleka watoto shule, wale wamepoteza mfugo yao, wale ambao wamepoteza wazazi, na ni kung'ang'ana tu tuweze kuleta jamii yetu pamoja. Tafadhali ni jamii yetu ya Badasa na Songa, tumetoka mbali, hii safari yetu wacha tuendelee nayo, sawa sawa.
Ningependa kuwashukuru NRT na Songa Jaldesa Conservancies kwa mradi huu muhimu ambao ni muhimu sana. Kwanza hapo Marsabit kama Sagante, shida moja kubwa ni maji, na hii sio mara ya kwanza NRT na Jaldesa na Songa wametuletea mradi kama huu wa tanks, wamerudia tena the same kwa mashule, wametusaidia.
Sisi kama watu wa Karare Ward pamoja na Sagante Jaldesa Wards tunashukuru sana NRT na conservancy zetu. Kuna ile mambo ya ujuzi manyatani. Ujuzi manyatani ni jambo la maana sana, kwa sababu kwa hii Kenya saa hizi mambo ya technical skills ndio mahali muhimu ambayo tunaelekea.
Kwanza ningependa kushukuru sana kwa ile conservancies za hapa Marsabit County zinafanya, ambayo zimepatia changamoto areas zingine ambazo hazina conservancies, wameanza kuamka na wanataka conservancies zianzishe kwao. Na kwa sasa tumepata 2 more conservancies kwa kaunti hii ya Marsabit ambayo ni Dabel, na tumepata ingine ambayo iko Northor ambayo inaitwa Darate ambao wamekuwa registered. Ni ile sasa nne ndio zina operate under NRT na hizo zingine sasa zinakuja, na tunaomba NRT kama wanaweza wafikia ili tunapofanya mambo na uhifadhi katika kaunti tutembee wote kwa pamoja.
Hii ni miale ya Biftu FM.
Naam,